Niwahakikishieni kwamba hii ni sanaa kama zilivyo sanaa zingine. Utekelezaji au ufanyaji wa jambo lolote kinyume na maadili ni tabia za watu, na wala tusiwahusishe vijana hawa na tabia zozote zile tunazofikiri kwamba ni kinyume na maadili. Tabia zozote zilizo kinyume na maadili ni za watu, na pengine sisi tulioko huku tunaweza tukawa nazo kuliko kuwasema hawa. Na kwa hiyo tuwatie moyo. Na kwa wazazi ni vizuri kutambua vipaji vya watoto wetu. Kupitia vipaji vya watoto wetu tukaweza kuwaendeleza. Watu wanafikiri kwamba ajira ni mpaka uingie ofisini, ajira labda ni ufanye biashara, lakini hiki wanachofanya wanapata ajira. Lakini kwetu sisi ni burudani, ndio sababu tuko hapa. Niwaombe sana wazazi waweze kutambua vipaji vya watoto wao. Wakijua vipaji vya watoto wao ni katika jambo fulani, wawaelekeze na wawatie moyo. Enzi zetu sisi, ukiwa unacheza cheza mpira, wazazi wanakwambia acha kufanya mambo ya hovyo huko, nenda kasome. Lakini sasa hivi ongea na wacheza mpira alafu upate habari yako hapo. Sasa hivi amekuwa balozi wa mambo mengi, lakini sasa amekuwa balozi kamili mteule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nafikiri mnaweza mkawaona hawa wanacheza hapa, lakini baada ya miaka 4-5 mkawakuta ni mabalozi wa shughuli mbalimbali, alafu baadaye ni mabalozi wa nafasi ambazo ni za uteule. Niseme kwamba hawa vijana hapa ni majasiri, na sisi tutaendelea kuwatumia katika shughuli mbalimbali. Na kwa Mr. Black tutawasiliana ofisi yetu ili tuweze kuwatumia katika shughuli mbalimbali ambazo watatuwakilisha katika wilaya yetu, kwa sababu kwa hakika wameonyesha ujasiri. Wako wakina dada wengine wamekaa hapo wamependeza kweli kweli, lakini ukiwaambia waje wakasimame hapa, ile anafika tu hapa na kuzimia hapa hapa, yani kuwaangalia tu watu hapo. Hatuna namna ya kupeleka watu 10, lazima tumpate mmoja. Lakini hawa waliofika hapa, Mr. Black pamoja na kampuni yako, ni washindi tayari. Tunawaita ni Miss Kahama wote, na kwa hiyo tuwapongeze kwa kuwapigia makofi kwamba tumepata Miss Kahama 10.
Nitoe wito tu kwa jamii kwamba urembo sio uhuni. Urembo ni kipaji, ni kipaji ambacho wanaoweza kukitumia vizuri hufika mbali na wanatuletea manufaa katika jamii. Kwa hiyo mimi nizungumze kwamba wazazi wanapomuona mtoto ana talent hiyo wasimzuie au kumfikiria kwamba kupitia hapo atakuwa muhuni. Hapana.
Tunakuwa hatuna urahisi. Kwa tunaomba kama kweli serikali na mambo yote ya urembo kwa ujumla yanakuwa inahusika na mambo, watusaidie wadogo zetu wanapokuwa wanataka kutimiza malengo yao, basi yawe kweli, wasiwakatishe tamaa, kwa sababu wanapenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo tunafarijika na tunawaamini, kwa kama tunawaamini tunaomba wasiwaangukie.
Sikia mama, wanakesha wakiomba
Tarajio langu ni kukosoa jamii, kuifanya elewe kuwa haya mambo sio uhuni kama wanavyofikiria.
kwenye shida la nikukane tabasamu.
Nitaikosoa mimi, nitakuwa mfano mzuri, nitafanya vizuri, nitamheshimu kila mmoja. Kupitia hilo wataweza kuelewa kwamba haya mambo yanahitaji nidhamu pia, sio uhuni kama wao wanavyo.
Aje kama inakuwaje kama kuwa
Lakini mimi naahidi kwenda kinyume na hayo mawazo yao, nitafanya vizuri na Tanzania itajivunia kuwa na mimi.
na kupendeza kupendeza nitesa.
Asante. Naahidi kufanya vyema zaidi kuliko hapa.
Tuje twende kazi.
Mashindano haya Miss Kahama ngazi ya wilaya ni mashindano ambayo tunaamini kwamba yanatoa ule wigo mpana wa kuona kwamba tunamtoa sasa Miss kutoka ngazi ya wilaya na mwisho wa siku kumfikisha mkoa. Lakini naamini kupitia vyombo vyetu vya habari vimekuwa vikisapoti mara nyingi katika utoaji wa taarifa, lakini kuhakikisha kwamba kile ambacho kinafanyika jamii inaweza kufahamu na kujua. Na tukirejea hapo nyuma, ilikuja kuonekana kwamba haya mashindano yalikuwa yakiingizwa na dhana ya umaraya, lakini kumbe ni jambo tofauti.